Unaona pale vile kwenye huko kitu mwake mimi nishaanza gundua gisi niko mkubwa kwa hii miaka nishafikia hapo, nishakia gundua mu maisha yako, kama ushakuwa mtu mzima utagundua kama entourage, watu wanakuzunguruka, wazazi wa familia hawafundishake mtu kuhusu pesa, unasikia, kuhusu finance. Okay, pa finance njo pilier de base yetuko nayo maisha yetu. Sasa shi banaume bro, mutu munapasha furahia sana na munapasha kubali ule mtu anakupatia education kwanza ya kichwa na kupatia na finance, vile vitu viwili utaona changement kisi itakuwa maisha yako. Unasikia ile kitu mimi nishakia gundua, education ya finance inatukosa sana, surtout hapa kwetu huku kwetu mu Afrika utagundua ile. Nyingine kitu ya pili yenishakia gundua, Sa uko na komala, Ushakuwa mtu mzima, succès yotakuwa nayo inadépendre na succès utakuwa nayo inadépendre na discipline unatia kufanya kila siku, haidépendre na motivation, haidépendre na mtu anakupenda, mtu anakuchukia, baba anakufurahia, akuna, haidépendre na mtu yote, inadépendre na wewe na ile discipline. Kama usema utakuwa soma kitabu kila siku, ni discipline. Succès itakuya itafungula kwanza akili yako na macho yako, na unajua kisi na wao kuwaza juu utasoma batu walifanya ya maana, ba greatest. Utasoma historia utakutana ba greatest ni batu wenye balibaita ba rebelles, ni batu wenye balijirévolter kupitia akili yao na kufanya vitu vikubwa. Utajifunza kisi watu wanawaza vitu vikubwa, utaona pale vile. Kitu ya tatu tena niko nikia gundua sasa siku kwa komala, ukuwe najua maisha yako, usikuwe nategemea kupatiliwa tu bila we au créer valeur. Kitu nishakia leo mu maisha, kama unapenda ufaulu, ushakuwa mtu mzima, créer valeur kwa watu wengine, na wale watu wengine watakulipa kupitia ile valeur una créer kwa wale watu. Unasikia? Nikupatie example, iko sasa kisi ai, iko sasa kisi unakuwa unazishia watu mai ama unakuwa unazishia watu kitabu, fanya kitengeneza livre ya akili yako ya maisha yako, acha watu wengine waisome, wale watu batarésoudre problème zenye ulipita, zenye hao waliona kwa ile miaka wewe ulipitia, hii miaka yote uliishi ulipitia, watu watajifunza, ah, kumbe na mimi nikifanya hizi maelele na mimi vitu ndio vitakia nikuta. Mtu anapita na changer, anapita unapita unamsaidia na atakuwa prêt kukulipa kwa ile service unamcréer. Mtu unampatia mai, mtu iko na kiu, haiko kila saa atenda shota mai na robinet, mna créer robinet kwa atakuwa karibu kukulipa, atakuwa tayari kukulipa. Unasikia ile yote unafundisha mtu, de mtu akuwa anajua, unamfundisha na ule mtu anavielewa, ule mtu iko tayari kukulipa kubile vitu vyote vyenye unamfanyizia. Unasikia pale njo maisha gisi iko vile, Njo ile mpenda kwambia. Ningine kitu ya ine yenikia eleo ewa, nobody cares about you. Hakuna mtu mwanakuangaikia. Nobody care about you as much as you care about yourself. Hakuna mtu mwanakuangaikia sasa we unajihangaikia, sasa unajitambua bro. Hiyo mimi nakwambia hapa ni réalité. Batu yote abana ta mfere na abakuangaikia, kila mtu kunawaza kita ta résoudre problème yake, unasikia gisi ataangusha ile problème yake aingie mwingine next level. Sasa ukianza jiima amani, oh, mie natafuta sasa nataka create hivi video, ah, bataniona, ah, kama vitakuwa, ah, kuna mko mtu atamaza ifuata kama ni 5 minutes 10 minutes amaza fuata video na anajirudilia yake mvi yake normale, anazoza kisi vitu vitaenda mais tandis que wewe utakuwa uligâcher vie yako. Kuna kisa create ile video kwa sababu ile video ingelisaidia hata 10 personnes kwa batu biko. Unasikia pale huko njala, hakuna mtu wanangaikia vile. Créer mtu valeur, utaona isile njala yako itaisha. Ni simple ke ile créer mtu valeur. Ndio maana maisha yako usikuwe nategemea vitu vya bure, usitegemee watu wakupatie tu vitu vya ofele. Acha ile ile ndio pia nikwambie. Ningine kitu ya tano nishakia elewa mwi maisha wanakuwa kwa saa moya kuwa natikala fasi moya uko kimya, aongee na mtu aongee auko kusimu, Maka uko weye na Mungu wako, uko nafaa rétrospection ya vie yako. Ukianza journée unatemaliza fa rétrospection Nini njo kia maana kenifaa mwi maisha mwa hii siku ya leo kwa maisha yangu juu nikuwe tena avance. Unasikia pale unakuwa naikala unajiuliza kitu gani ndio nifanye juu ni avance maisha. Nasikia kitu gani ndio nilifanya na mimi nisaidia kwa mtu fulani, nisaidia ko ako petit frere Jojo. Unasikia ile ni example ya kupatia. Na kitu ya sita nyingine ni kia leo bwana, usikuwe na sababu kuomba Mungu. Omba Mungu kile itoyo leo, omba Mungu, Mungu atakusaidia maisha yako itaavance mu next level. Omba Mungu, mwamini. Sasa mimi hapa mnazoea kuwa niko na livre yangu hapa hivi, niko na Bible kila saa. Usimalize siku na kusoma Bible, usimalize siku na kusoma livre inachangamusha akili yako, natuma akili yako inawaza mwingine next level, kuwaza vitu vikubwa. Mi niingia kama nikiona kwa mimi nashinda niingie, nikiwaza tu na pia ni accomplir vitu kwa inspiration naingilio na maisha inaendelea kuwa bomba. Unasikia pale kwenye huko ndio nilipenda nikwambia. Na kitu ya saba hiyo sasa ni nyongesho. Kila siku maisha yako kile itoyo leo, hapana kuogopa maisha yote, yachie Mungu. Njio ya saba ile, eh? Hapana kuangaikia upate ukosi, usikuwe too serious chambulo unasema usikuwe serious sana kumaisha, Ukuwe mtu mkwa, unajua wanasema kae intelligent ni mtu anapendaka ajifunze sana kuma kosa yake, mais sage wise, eh? Sage wise man, unasikia mtu wa hekima ni mtu anajifunza kwa watu wengine, kuerere za watu wengine, kuvizuri vya watu wengine. Jua naona nikifanya makosa sitapata result yote nipenda nifanye. Nikifanya vizuri gisi ule alifanya mzuri, maana na mimi nikifournir effort na mimi napata vya mzuri, na mimi maisha yangu itakuwa bora. Unasikia ile, usikuwe serious sana, upende kila kitu ukuwe ufanye by yourself, upende ukuwe mtu wa akili yote mdunia. Ile uko na ile uwezo wako uko nayo iameliore tu na maisha endelee kuwa mbele. Usikuwe tu serious sana, kuwa focus, kuwa mtu wa discipline mkila kitu yako yote wafanya vitu vya una navyo uwezo, hapana kuvitia mkichwa kuviwaza. Waza vile vyoko navyo uwezo kufanya. Sasa mimi niko na uwezo sasa ya kucreate video njoo yangu, sina uwezo ya kufanya vitu vingine vyenye, sina uwezo wa kufufula mtu, sina uwezo ya kuruka kama mawingu, sina uwezo ya kucreate vitu ya mkubwa, lakini niko na uwezo wangu wa kucreate video, niko na uwezo wa kusema, niko na uwezo ndeza tembea na mimi narudia, na mimi nafanya activity zangu, na mimi nafanya discipline kwa vitu tena napenda nifaulu wako na maisha inasonga mbele. Ndio ilikuwa kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Kama unafika kwa hii video, courage na Mungu akubariki. Ujikaze, uendelee kujifunza, tuendelee kuipanua akili yako na maisha isonge mbele, kwa sababu sisi wote ni watoto wa baba moja, Mungu. Inabidi tukuwe le meilleur version de toi-même, uwe le meilleur version de toi-même. Kwa sababu Mungu alituumba kwa image yake, inabidi tufanye vitu vikubwa, hapana kujilimite, kila kitu chote kinawezekana. Peace.